Kukiwa kumesalia miezi 17 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imezindua shughuli ya kitaifa ya kusajili wapiga kura. IEBC inalenga kusajili wapiga kura milioni 4 wapya katika awamu ya kwanza ya shughuli hiyo. Shughuli hiyo inayoendeshwa kwa kutumia mfumo wa kusajili wapiga kura kwa njia ya elektroniki inahusisha kunakiliwa kwa maelezo kumhusu mpiga kura kama vile jinsia yake, umri, alama za vidole na sura yake. Shughuli hiyo inatarajiwa kudumu kwa siku 30 na inajumuisha siku za kazi na wikendi, huku mwenyekiti wa IEBC akiwahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi badala ya kusubiri dakika za mwisho.
We are therefore encouraging people not to wait for the last week. The Kenyan mentality of last minute rushing is a whole month, every day for 30 days, from today until 15th of March. If we are able to get even 50 voters per day, we can meet this target within a month.
Mpiga kura yeyote ambaye hakujisajili wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 na wale wanaotaka kubadili vituo vyao vya kupigia kura wanashauriwa kuzuru vituo hivyo vya kusajili wapiga kura.
Those who have registered in the last general election and are already on the voter register do not need to come back and register again unless they want to change their polling station.
Na huku zoezi hilo likianza rasmi kote nchini, Wakenya wengi wanaimani kuwa uchaguzi mkuu ujao utaandaliwa kwa njia huru na ya haki. Joseph Ohana na mkewe Florence Anyango ni miongoni mwa Wakenya waliojitokeza siku ya kwanza ya shughuli hiyo. Na sawia na Wakenya wengine, wawili hao hawakupiga kura wakati wa uchaguzi mkuu uliopita kwa kukosa vitambulisho.
Ile kitu nimefanya, nimekuja leo, nimefurahi sana juu tunataka vijana wapate mabadiliko. Ndio nimeona sasa tukuja tuchukue kura, ikifika 2017 kila mtu atoke kwa nyumba yake aende ajipige kura.
Nimekaa sana kama sijapiga kura. Sasa naonanga pengine hii kura yangu moja ndio inafanya mwenye nilikuwa ninapenda hawezi pita, ndio kwa maana nimekuja.
Shughuli hiyo itakayoandaliwa katika muda wa mwezi mmoja imeanza, huku Baraza la Kitaifa la Walemavu likitoa wito kwa tume ya IEBC kuweka mikakati itakayohakikisha walemavu wote wanapata fursa ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, Isaac Hassan amesisitiza kuwa changamoto za kifedha zimesonga tume hiyo huku ikianza maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Zaidi ya makarani 5700 wanashiriki katika shughuli hiyo ya mwezi mmoja ya kuwasajili wapiga kura. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Roncliffe Odit.